Mambo vipi Tanzania? Francis hapa kutoka Tech Africa, na kwenye video hii ya leo tunakwenda kuangalia ni kwa nini kampuni ya Apple haikutoa iPhone 9. Lakini basi kabla tujaanza video hii, napenda tu nikufahamishe kwamba nakwenda kuanza mtiririko wa video za kuelezea kwa nini kampuni fulani ilifanya kitu fulani. Kwa nini Apple hawakutoa iPhone 9, unaona? Alafu na video za namna hiyo nyingi zitakuwa zinakuja. Makampuni yote ya teknolojia, Samsung, Sony, makampuni kama yote kama hayo. Kwa basi fanya kusubscribe kwenye channel yetu ya Tech Africa ili tunapoweka hizi video uweze kuzipata na ujifunze pamoja nasi. Kama unakumbuka mwaka 2016 Apple walitoa iPhone 7 na iPhone 7 Plus. Kumbuka ndio iPhone za kwanza zilizokuwa na kamera mbili. Kabla hapo tulikuwa tuna iPhone 6, 6 Plus, iPhone 5, zote zilikuwa zina kamera moja. Lakini iPhone 7 Plus ndio ilikuwa iPhone ya kwanza kuja na kamera mbili. Alafu mwaka 2017 Apple wakatoa iPhone 8 na iPhone 8 Plus. Sasa basi mwaka huu 2017 Apple pia walitoa iPhone 10. Lakini wengi hatufahamu kama iPhone 10 bali tunajua ni kama iPhone X. Kwa nini tunaita iPhone X? Kwa sababu ndio iPhone ya kwanza ambayo ilikuja na herufi ya Kirumi ambayo ilikuwa ni X, ambayo herufi ya Kirumi X inamaanisha ni namba 10 kwa Kirumi. Sasa kwa nini Apple walitoa hiyo iPhone X au tunasema iPhone 10 wakaacha iPhone 9? Kwa sababu hapo walitoa iPhone 8, 8 Plus, alafu wakaenda iPhone 10. Kwa nini waliruka iPhone 9? Iko hivi, kampuni ya Apple walianza kutoa iPhone mwaka 2007. Na ukipiga mahesabu mwaka 2007 mpaka mwaka 2017 ni miaka 10. Miaka 10, 10 years iPhone 10. Kwa miaka 10 ilikuwa ni kama anniversary, ilikuwa ni siku ya kukumbuka iPhone ya kwanza ilivyotolewa. Kwa hiyo iPhone 10 ilikuwa inamaanisha miaka 10 ya anniversary ya nini? Ya iPhone, kuanzia iPhone ianzishwe. Sasa basi kwa sababu kampuni ya Apple wanapenda kutafuta majina ambayo kidogo yanavutia wateja au yanawavutia wananchi. Hawaangalii sana majina ya, hawafuatilii sana wao hawajali sana kufuata namba zinazoendana, ila tu kama lengo lao la kupata jina ambalo linavutia litatimia. Hii issue ya kampuni ya Apple kuruka majina haijaanza kwenye iPhone 9. Kama unakumbuka iPhone ya kwanza ilitoka mwaka 2007 kama nilivyosema hapo awali, na iliitwa iPhone, iliitwa tu iPhone, ambayo mpaka leo tunasema ni iPhone ya kwanza. Lakini hakukuwa na iPhone 2. Kama unakumbuka mwaka 2008 haikutoka iPhone 2, ilitoka iPhone 3G. Kwa nini waliita iPhone 3G? Sio kwamba walikuwa wanaita iPhone 3, hapana. iPhone 3G kwa sababu kipindi hicho ndio mtandao wa simu ulikuwa na uwezo wa 3G ambao ulikuwa uko faster. Kwa hiyo 3G ilikuwa ni speed ya internet ambayo iko faster, kwa hiyo wakaita iPhone 3G. Unaona? Kwa kipindi hicho ilikuwa ni kitu kikubwa sana. Kwa hiyo wakaita iPhone 3G. Alafu iliyofuata wakaita iPhone 4. Sio kwamba ilikuwa ni iPhone 4G, hapana, bila waliamua waendelee na mtiririko wa iPhone 4. Kwa hiyo kama unaona sasa hapo waliskip, waliruka iPhone 2, kwa hiyo hatunaga iPhone 2 mpaka leo. Tuna iPhone ya kwanza au iPhone 1 au ya kwanza iPhone ambayo ilikuwa inaitwa iPhone 2. Alafu tuna iPhone 3G na 3GS ambayo ilitoka 2009. 2010 ikatoka iPhone 4. Kwa hiyo basi tumeshaona kwamba kampuni ya Apple inakuwa wao hawaangalii sana mtiririko wa majina, bali wanaangalia kipi ambacho kwa muda huo kitakuwa kiko sawa na kitavutia wateja na kitaleta pesa. Unaona? Kwa hiyo hiyo ndio sababu kuu ya kwa nini kampuni ya Apple iliruka iPhone 9. Kwa nini mpaka leo hatuna iPhone 9? Kwa hiyo basi mwaka 2017 walivyotangaza iPhone 10, watu wakajua basi mwaka 2018 labda tutapata iPhone 9 ili kufidia hilo gap, lakini haijawahi kutokea iPhone 9. Unaona, 2019 tukaendelea mbele iPhone 9 haijatokea tena. Wakaja wakatoa sasa iPhone SE. iPhone SE maana yake ni iPhone Special Edition ambayo ni iPhone ya bei rahisi. Unaona? Hiyo iPhone ya bei rahisi ilikuwa inaleta maana kuita iPhone SE kuliko kuita iPhone 9. Kwa sababu kama wangeita iPhone 9 ingeleta utata kwamba iPhone SE imetoka 2020, ambayo hiyo SE ni mwendelezo wa ile iPhone SE ya zamani ndogo iliyotoka 2018.
Wao wakatoa 2020 iPhone SE, mwendelezo wa pia tuseme iPhone SE 2 ambayo imefanana na iPhone 8. Ingekuwa inachanganya sana ukisema hiyo ni iPhone 9 wakati imetoka mwaka 2020, wakati iPhone 8 ilitoka mwaka 2017. Unanielewa eh? Kwa hiyo mwisho wa siku tunaangalia sababu kuu ya Apple kuruka iPhone 9 ni kwamba ni namna tu ya kutafuta majina ambayo yanavutia. Na lengo kuu hasa ilikuwa ni mwaka 2017 lazima watoe hiyo simu ya miaka 10 ya iPhone, simu ya anniversary, na inaleta maana zaidi kuita iPhone 10 kwa sababu ni miaka 10, 10 years of anniversary. Wakaita iPhone 10 ya herufi ya Kirumi ambayo ni X. Kwa hiyo basi mpaka kufikia hapo sina la ziada, nikutakia wakati mwema. Endelea kuangalia Tech Africa, endelea kujifunza na Tech Africa. Asante sana.